Okay, usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu hapo chini ya video hii hapa. Baada hapo na turn on notification, yani baada ya kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu hapo chini ya video hii hapa, itakuja kengele na bonyeza mara uno, utakuwa umetisha kinoma noma. By the way, your boy Slimvevo hapa, usio kama kawaida, kama kawa nakuletea zile kali zinazotrend katika social networks mbalimbali. Na muda huu hapa nimekuletea habari. Hii habari inahusu making wawili na akiwemo mwanadada Nandy Princess. Hapa tunamwongelea African Princess. Nadhani wote mtakuwa mnamfahamu kama mlivyoona zile video zake zilizosambaa, akiwemo yeye na Billnass. Na vile vile kwa upande wa Alikiba tumeona kwamba harusi yake inafanyika huko nchini Kenya na yametokea mambo mengi sana ambayo natakiwa nikufahamisha kwa wakati huu hapa. Na at the same time pia kwa bwana Diamond Platnumz kwamba picha zake zile na Instagram story alizokuwa anaziposti imekuwaje kuwaje, ni kwamba nadhani wote kwamba waliitwa kituo cha polisi. Kabla ya kwenda kituo cha polisi walikuwepo BASATA, alafu mwisho wa siku akapelekwa polisi, walishikwa I mean, na mpaka sasa pasipoti zao na simu zao zinashikiliwa na jeshi la polisi. Na kwa mtu ambaye anaweza kumsikitikia ama anaacha wa mashabiki zake katika hali ya sintofahamu, ni kwamba ana show nchini Kenya na Rick Ross, hapa tunamuongelea Diamond Platnumz, ila haijajulikana itakuwaje. Ila kwa upande wa Alikiba naweza nikasema Alikiba akomba zaidi ya milioni 200, ama naweza nikasema amejizolea dili la zaidi ya milioni 200 kutoka channel moja ambayo ama TV ambayo inajulikana kwa Azam TV ili kurusha harusi yake. Amejizolea vipi? Ni kwamba inasemekana msanii wa Bongo Flava Official Alikiba kuvuna mamilioni mwezi huu. Azam TV wamenunua rights za kurusha harusi ya Alikiba ambazo zina thamani ya zaidi ya dola 90,000, ambayo ni zaidi ya milioni 200 ukicalculate. Na harusi ya kwanza Mombasa itakuwa tarehe 19 kama mnavyojua. Mapokezi Dar itakuwa tarehe 29. Na hakuna chombo cha habari kingine kitaruhusiwa hata kupiga picha. Mambo yote yataripotiwa kupitia Azam TV live. Mbali na hayo, tayari makampuni makubwa 19 East Africa, naongelea makampuni mbalimbali Afrika Mashariki, yameingia mkataba ku finance ama ku promote ama ku sponsor harusi hiyo, kitu ambacho kinamkabilia kwa msanii huyo kutengeneza ama kitu ambacho kinatabiriwa msanii huyo kutengeneza zaidi ya milioni 600. God damn it, zaidi ya milioni 600 kupitia matukio ya harusi yake. Yaani wewe mwenyewe unaweza ukaimagine kwamba ni mkwanja mrefu kiasi gani kupitia tu harusi ambayo sidhani kama da yeah, lakini hii ni ishara tosha ya kupanda kwa thamani ya wasanii kibongobongo na Afrika Mashariki kwa ujumla. Na the big mistake, yani ni step moja ambayo ni nzuri sana kwamba msanii tu akifunga harusi da anatengeneza mkwanja mrefu hivyo, si wataoa wengi sana. Na upande wa pili, what's going on kwa bwana Chibu D Chibu Denga Simba mwenyewe hapa tunamwongelea Platnumz, au sio? Na Platnumz bwana na Nandy wa Kivurugi African Princess, kama tunavyojua kwamba simu na pasipoti zao za kusafiria zimeholdiwa katika vituo vya polisi ama kituo cha polisi, na sababu ni kwa sababu ya video zao ama picha zao naweza nikasema ambazo wamezisambaza inavyosemekana wao wenyewe katika mtandao wa Instagram. Na sababu ambayo zimefanywa hivyo ni kwamba kulinda ile wanaweza ile wanaita wanaweza wakakimbia labda mfano, au wanaweza wakatengeneza kitu ambacho wanaweza wakakwepa kesi hiyo. Na sheria ambayo inasema kwamba ukifanya hivyo vitu, ukituma video ama picha za uchi ama za utupu naweza nikasema au za faragha, unaweza ukakabiliwa na kwenda jela miaka 7 mpaka 10 ama faini ya shilingi milioni 20 mpaka milioni 30. Ni mkwanja mmoja mrefu sana. Lakini pia ukicheki miaka 7 mpaka 10 kijela jela mwanangu, ukija ukitoka rais sijui atakuwa nani. Ila mchongo ndo umekaa hivyo. Nikumbushe tu kwa mtu ambaye bado hajasubscribe, usisite kubonyeza hiyo button nyekundu hapo chini ya video hii hapo, kisha una turn on notification. After kubonyeza button nyekundu hapo iko chini ya video hii hapa, itakuja kengele na unabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. It's your boy Slimvevo hapa, au sio? Nikumbushe tu usisahau ku like, kushare na kucomment chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha sana. Mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support ambao mnanionyesha katika comment section. Naona sana wadau wana comment fresh. Mimi nawapenda sana. Yaani mimi am out here.